Tuwapongeze Yanga na Simba, wote wamecheza mpira mzuri, lakini sisi Yanga tumecheza staili moja ambayo haijawahi kutokea Afrika.
Staili gani hiyo?
Tumecheza staili inaitwa one kibadachi, mguu wa shingo, mguu wa roho, mguu wa goti.
Mguu wa roho.
One kibadachi. Tumetengeneza staili ambayo Yanga imecheza mpira mzuri na Simba imecheza mpira mzuri. Tumetoka draw, lakini yote ya yote mechi kama Simba na Yanga tunahitaji mmoja afanyaje? Ashinde, ndio tutoke na furaha zaidi. Kwa hiyo bado inawezekana Yanga tumetoka na furaha tu kwamba sisi ni mabingwa. Lakini mimi raha yangu zaidi ilikuwa kumfunga Simba.
Mmetoka na furaha kwamba nyinyi ni mabingwa, ubingwa upi ambao unaozungumzia hapa Steve?
Wewe uone, kwani wewe unategemea bingwa nani? Tukuyu?
Ligi bado haijaisha.
Sasa ndio hivyo, wewe umeona mimba ya miezi 9 unasema hatajifungua. Siku za Mungu sasa hizo.
Kwa maana hiyo Yanga sasa rasmi anakwenda kuwa bingwa.
Wewe si umeona matukio?
Sawa. Mechi ambayo watu walikuwa wakiitazama kwa ukubwa sana ni mechi ya Yanga dhidi ya Simba, na leo hii wametoa sare. Unaiona Yanga ikienda kumaliza unbeaten kwa maana haitafungwa hata mchezo mmoja?
Hilo bila wasiwasi. Yanga haiwezi kufungwa na timu yoyote kuanzia sasa hivi kwenda mbele. Bila wasiwasi. Haifungwi na timu yoyote. Hata shetani amfungi Yanga. Yoyote, never. Haiwezekani. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Yanga amecheza mpira mzuri, Simba amecheza mpira mzuri.
Kama shabiki unadhani ni wapi leo hii Simba walikuwa bora zaidi watani wako?
Simba haikuwa bora, ingekuwa bora singeshinda.
Yaani maana halisi ya kwamba kama nyinyi mlishindwa kushinda, Simba walikuwa bora kwenye ulinzi.
Simba haikuwa bora, ingekuwa bora ingeshinda. Ubora ni matokeo. Ubora sio kwamba kutoka draw. Hata sisi Yanga hatukuwa bora kwa sababu hatujashinda, tumetoka draw. Kwa hiyo tumeonyesha mpira mzuri.
Fiston Kalala Mayele alisema kwamba ana deni na Simba, lakini leo hii unaona amelitimiza deni lake ama bado wakutane katika mechi ya FA?
Wewe ndio umebebwa refari.
Mayele kacheza mpira mzuri sana. Wewe umeona ale Madude alikuwa anagonga besela kama Bruce Lee. Pa, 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 pa. Kwa hiyo mimi nataka kukwambia Mayele mchezaji.
Ah, wewe hujaona mpira bana. Wewe mwana mpira.
Umeshanielewa? Mayele ni mchezaji mzuri na ana uwezo mkubwa. Na sisi tumependa Mayele alivyocheza.
Wewe mpira umeuona babu?
Umependa
Labda kwa kujazia hapo hapo kwa Mayele. Mayele alionekana kukania kufunga leo, lakini na Enonga akamwambia hapiti, na kweli Enonga amefanya kazi yake. Unaweza ukampa neno gani Enonga kwa the way ambavyo umemuona?
Anaongoza kila kitu na unaongea nini?
Enonga ni beki mzuri, anajua kukaba, anajituma na ndio sifa ya beki. Lakini Mayele na Enonga ni kifo na usingizi.
Ni kweli kabisa.
ukiwa na maana gani?
Kakaba kwa uwezo wake, lakini mabesela yale mmeyaona. Yanga wamecheza mpira mzuri, Simba wamecheza mpira mzuri. Kikubwa zaidi sisi ndio mabingwa na tunaelekea kwa mabingwa. Nia zaidi ni kwamba wewe umeona kandanda waliocheza Yanga, wanaanzisha nyuma wanapeleka.
Pointi 52.
Mbele.
Simba wameingia wakiwa wanajiami, ni kama mwali hivi. Umeshanielewa? Simba kaingia akiwa anajiami, lakini yote ya yote mwana Yanga na mshabiki wa Yanga alikuwa anataka japo moja tu au mbili, lakini Mungu kasababisha tumetoka draw.
Basi.
Kwa hiyo tunatoka bado tuna fikra ya kushangilia ubingwa wetu, na hata draw nyie mnashangilia Simba.
Na draw anashangilia. Kabisa.
Simba wanashangilia draw.
Simba anashangilia, wewe unaona wanapiga wanapita.
Simba hawa kimataifa ambao wametoka kucheza dhidi ya Orlando.
Hawa hapa bwana. Eh bwana, wewe unashangilia draw, shangilia draw.
Hapana, mimi sishangilii draw. Kwanza kitu kimoja, kuna kitu kimoja hivi. Yule forward yao yule Mayele alikuwa anasema kwamba aliweka ahadi kwamba bado Simba, si ndio? Leo umeona pale. Yaani ni namna gani kwamba Inonga namna gani alivyokuwa anacheza mpira. Yule jamaa ni full package ya beki. Beki yani jamaa ni katulia katimia. Si umeona hata Mayele mwenyewe mwisho wa siku dakika 90 zimeisha, amemwendea, wamepeana hai. So amemwonyesha ni namna gani jamaa anavyoweza kucheza mpira. Kwa hiyo mpira ni dakika 90 na matokeo ni matatu.
Kwa taa huyu.
Yanga wamepata sare, bado gap bado lipo point 11, ubingwa bado upo Leani.
Shukrani sana.
Anaweza kashinda.
Shukrani sana.
Asante.